Sha. By the way, nilikuja kunotice kwa familia nyingi kuna watu hawasikizani. Kuna either sister to sister hawasikizani, brother to sister, brother to brother, wengi hawasikizani. Na si ati kuna kitu hata walifanyana, hapana. Si ati kuna mwenye amekosea mwingine, aa. Lakini unakuta pengine sister yako kuna venye anaona ni kama okay, to assume ako kuna kwa hali fulani ama kuna kashida fulani ana expect utamsaidia. Na wakati anahitaji utamsaidia, na wewe on the other side hiyo time unakuta pengine haujakaa poa. Si ndio? Unakuta saa zingine saa zile anahitaji hiyo msaada, pengine hauwezi offer that msaada hiyo wakati. Unaona? Yaani hauwezi msaidia kwa wakati huo. Lakini huenda ikawa kuna wakati mwingine unamsaidianga. Yaani si lazima ikuwe ni hiyo time tu alikuwa anahitaji hiyo msaada. Kuna wakati mwingi sana umekuwa ukimsaidia ama mkisaidiana. Una get? Tuseme kama kuna wakati umekuwa ukishikilia au dada zako ama ndugu zako. Unaona? Lakini inafika mahali pengine mambo inakosa kwenda vizuri. Ama haiflow. Mambo haitaki kuflow. Unaona? So ukifika hapo, saa zile tuseme uko down, wanafikiria hautaki kuwasaidia. Hmm? Unasikia sister yako akisema huyu hasaidiangi watu. Na usisahau umeishi kuwashikilia, umeishi kuwasaidia, isipokuwa hiyo time uko down. Kwa wakati uko down. Na hiyo wakati uko down, pengine naye ndiye anahitaji pia, okay, hiyo time uko down pia anataka msaada tena. Niweke hivyo. Lakini hiyo time haukai poa. Si ndio? Hali yako hauwezi msaidia kwa wakati huo. Kutoka hapo mna create nini? Sitaita enmity. Lakini sijui mna create nini. Yaani hamuongeleshani, hata mkiongelesha ni ile ni kama wanajiforce kukuongelesha. Unaona? Ni kama wanajiforce tu. Yaani hawataki. Hawataki. Unakuta wanakuchukia tu bure. Unakuta tu dada zako, yaani bila reason yoyote wanakuchukia. Unakuta ndugu zako wanakuchukia without any good reason. Hawezi peana reason mzuri yenye inafanya wakuchukie. Ah? Unakuta ndugu zako, eh? Yaani wanakuchukia tu. Na saa zingine hata yaani hamkai hata pamoja, kila mtu ako zake, kila mtu anahustlia mahali pake. Lakini hata wakati mmekutana kama ushago, unakuta hey, kila mtu ni kama wanajaribu. Yaani wanakutenga kind of kimpango mpango tu. Wanajitenga tenga na wewe, hawataki mambo mingi na wewe. Hmm? Haya. Wacha sasa ukuwe unasaidianga mzazi kualiko. Hehe. Ah? Wanakuona, wanaona ni kama sijui ni tuweke ni kashetani kadogo ama ni kamalaika, sijui wanakuwekanga kwa kagani. Sababu wakikuona tu hivi, sasa wanaona ni kama umekuja ku, yaani ni kama mkikutana sasa, ni kama sasa unawanyang'anya mzazi. Yaani wanachukua ni kama sasa wewe umejinheritia mzazi, na ni mzazi wenu nyinyi wawili, nyinyi wote. Ha? Ni wazazi wenu. Ha? Ni baba yenu, ni mama yenu. Lakini vile wanakuweka kwa kategoria ya mwizi. Wewe unaiba wazazi wao. Wewe ni kama si wa hiyo familia. Hmm? Yaani ile chuki wamekuwekea na hata hujui ni ya nini, haujui ilitoka wapi. Hata mkikaa chini by the way mwanze kuongea, tuseme kama vile familia wazazi wanaweza wakalisha chini ndio watake kujua hii grudge ilitoka wapi. Hakuna mwenye anaweza kuwa na solution. As in, hakuna mtu anaweza kuwa na kitu anaweza simamisha aseme enyewe huyu mtu alinifanyia hivi ndio nikakasirika sana na yeye. Enyewe huyu mtu alinifanya hivi ndio hii chuki ikaanza. Huyu mtu kuna mahali alinifanyia hivi. Hawawezi simamisha sababu hata moja ya kukuchukia. Ni ile tu wamesikia tu wakuchukie. Na I think kwa familia kadhaa ama familia mingi ziko na nini, unakuta kuna hata sister to sister, hata wanaweza kaa mwaka Kama waongeleshani, kwa nini hawana kitu wanaweza ongea? I mean, yani unakuta mtu, yani kuna marafiki unawavalue kuliko more than your sisters. Kuna mabrother zako, you value them more than your brothers. Yani hao mabeshte wana ndio yani ndio unahesabiki kama mabrother zako na madada zako. Kwa nini? Kwa sababu wenye mmezaliwa nao, yani ni kama hamkumbukanangi kama kuna mtu mmezaliwa na yeye, ama wao hawakumbuki. Unless wewe wakumbuke. Na hata ukipigia mtu simu, unasikia mtu huyu anaongea ni kama anajiforce kukuongelesha. As in, ukimwongelesha unasikia tu, yani ile vile ameitika hiyo simu, ile conversation mko nayo ni kama anajiforce tu. Anaona, sababu sitakata hii simu, wacha tu, wacha ni force issues. Nijaribu tu niongee, nimuitikie tu. Na hiyo story hata hamna story mingi sana. Hey, mko aje? Tuko salama. Tuko sawa. Yaani anajaribu vile ataenda na analenga hiyo story na unakuta nini. Hata saa zingine unaweza pigia watu simu usikie wanakata wanasema ni network. Ukiwapigia, siku ingine nilikutafuta sikukupata, ati ni network. Lakini ni simu wanakataa kuchukua. Unapigia mwingine simu hata hawai ona missed call. Umempigia, umempigia na hakuna siku atawahi kuja hata afadhali ya kureverse call. Uone at least alipata missed call, atafanya. Lakini sasa utasikia, oh, fulani aliringa, oh, fulani alifanya. Wengine, tuseme wakati umepata familia yako, unajua sasa mtu akipata familia yake majukumu inakuwa mingi. Si kama before upate familia. So unakuta before pengine upate familia ulikuwa unashughulikia ndugu zako, dada zako, unawashughulikia. Lakini the moment umepata, majukumu pia inakuwa sasa unashughulikia majukumu ya kwako. Tuseme kama ni wewe kijana kwenu ama kijana sasa alikuwa na support hao wengine, unakuta sababu umeoa, sasa wanaanza kuona, he, wanaweka chuki mpaka kwa bibi. Ndio sasa anafanya tusisaidiwe, oh, tangu aoe huyo mtu hatusaidiangi, tangu afanye story mingi. Alafu on the other side huyo dada na yeye akuwe ni kuolewa ameolewa, before aolewe alikuwa na wa support. Oh, tangu aolewe hata analinganga siku hizi, hata haonangi watu kama watu. Oh, afanyangi, anasahau pengine mwenye alikuoa ni Taliban, hana kitu. Anajaribu ile kitu kidogo ameanza, wanapata mnakula tu hata ilali. Lakini sasa wanaona huwasaidii. Eh? Wanaona huwasaidii. So hata mkikutana kwa any gathering, kwanza macho iko tu kwako na unamuona vile siku hizi anakaanga. Hata hatakangi kusaidia watu. Hawajui pengine sisi umejifinya ndio uende at least ukiwa umeng'ara ndio shida zako zisiongee. Ndio yani isionekane shida, usionekane shida mahali. Uonekane tu neema na utukufu. Eh? Lakini sasa wao wanafikiria ni kutowasaidia. Wanafikiria ulikaa vizuri. Wanafikiria sasa ulikaa vizuri ndio sababu wasaidii. So utu tuchuki chuki chuki kidogo twa familia, twa siblings, please. Achaneni nazo. Achaneni nazo kabisa, sababu hazina msingi, zingine hazina msingi. Mnakosana tu dada na dada, dada kwa ndugu, ndio mfanye watoto wenu hata yani hawezi kuwa na uhusiano, kwa sababu nasikia kama sasa mama yangu haongeleshi mama yako, ah, watoto wataongea aje? Wataanza wapi? Wataanza wapi? Sasa ni ile utasikianga, unajua fulani cousin yenu, eh? Ni cousin? How? Ati ni wa sister mama yako, ni mama yako na mama yake ni sisters. Ati mama yako na baba yako ni brother na sister. Like, seriously? Utakuwa unasikia kwa watu? Kwa sababu ya tuchuki twa utoto, tuchuki twenye hata hatuna msingi. Hakuna kitu mmefanyana. Damu ni moja na haitakosa kuwa damu moja. Hakuna siku atakuwa ati my ex sister, ati my ex brother. Ah ah. Ataremain your blood sister na ataremain your blood brother. Yes. Kwa hivyo acheni hizi mambo za tuchuki twenye hatueleweki na hakuna msingi. Acheni hizi chuki zenye hazina msingi. Wacha familia zikuwe at least na upendo. Wacha hata watu mkisimama mahali mnasikia, hey, wale ni sisters na brothers. Watu wanatamani hiyo relationship yenu. Vile mnani, lakini si ati unasikia hata ukipita, lakini unajua yule mwenye alipita hapo, kuna huyo mwingine, huyu ni dada na ndugu, huyu ni dada na dada. Eh? Hapana, haifai kwenda hivyo. Tupendane kama familia, ndio sasa tusambaze hiyo upendo mwingine kwa watu. Hmm? Are you together?
So kama uko na masisters wenye hamuongeleshani, kama uko na brother wenye hamuongeleshani, jaribu kuwashtua. Na kama hawashtuki, achana nao. Kwani utajiforce? Usiforce issues. Siku hizi hakuna kuforce issues. Ukiongelesha kama hataki kuongelesha, fine. Umejaribu, umefanya part yako. Sababu hautalazimisha mtu akuongelesha kama hataki. Hautalazimisha mtu akupigie kama hataki. Hautalazimisha mtu akumeet kama hataki. Eh? Lakini ukiona hata kama kuna shida yote na ujui, ombanga tu Mungu ajaribu kufungua, akufungua macho ya ndani, pengine kuna mahali ulikosana, ama awapee hiyo mzigo, kama kuna mahali uliwakosea, wakuambie. Ndio mreconcile, and then mrudi ile kitambo mlikuwa mnalewa pamoja na mama yenu na baba yenu, ama na mama yenu, wakati mlikuwa mnakula pamoja, mmoja hawezi kula mwingine kama hajakula, mmoja hawezi kunywa kama mwingine hajakunywa. Ukiwekewa kikombe nusu ya uji, unagawia sister yako, unagawia brother yako. Wacha hiyo upendo urudi. Wakati tulikuwa tunakula githeri pamoja, unakumbuka ndugu zako, dada zako, mnawekewa githeri pale kwa sufuria, kila mtu 1 2 3, 1 2 3, yaani hamjali. Hamjali mwingine mkono yake ni chafu, hamjali mwingine yake ni safi, lakini saa hii sasa mmeanza kukua, Mungu ameanza kuwainua inua, ndio mmeanza sasa maringo. Huyu hata haongeleshangi watu. Si ati hamuongeleshi. Furahia baraka ya sister yako, furahia baraka ya brother yako, furahia baraka hiyo mwingine, sababu mmoja akibarikiwa kwa familia, familia yote imebarikiwa. Haleluya. Mmoja akibarikiwa, familia yote imebarikiwa. Kwa hivyo acheni kuweka chuki kama mmezaliwa pamoja. Lakini huku nje mnajifanya vile ni wazuri. Huku nje mnajifanya vile nyinyi ni maroyal friends. Eh? Nyinyi si royal. Kama huwezi kuwa royal to your own blood, how comes unaweza kuwa royal kwa another blood? Huh? Is that possible? Is that possible? Wewe, acha kuwekea dadako chuki. Acha kuwekea ndugu yako chuki. Ni damu yako. Yeye ndiye anaweza tolewa damu iwekwe. Yeye tu ndiye hawezi kukuacha. Hiyo tu ndio damu yako. Damu moja inatembea tu kwa mifupa. Inapita, inapita, inapita. Hiyo ndio damu yenu. Bye bye, nawapenda.